Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba atafuatiwa na Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu Olmolel. Mheshimiwa John Marco Salu ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuchangia katika wizara hii muhimu kabisa. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya mzuri na leo hii nikaweza kusimama katika bunge hili. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Januari Makamba kwa kazi kubwa anayoifanya na naibu wake, wajomba zangu wale wote wawili, kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhakikisha Watanzania wa mijini na vijijini wanapata huduma hii muhimu ya nishati ya umeme. Mheshimiwa Spika, katika jimbo langu la Mtwara vijijini nina vijiji 24 ambavyo vinahitajika kuwashwa umeme. Vijiji 9 kati ya 24 ndo vimewashwa umeme. Vijiji 11 bado vinaendelea, mkandarasi yuko site anaendelea na kazi. Vijiji 4 bado kabisa havijafikiwa kuwashwa umeme. Na kwa maelezo ya mkandarasi amezungumza mpaka kufikia Disemba vijiji vyote 24 vya Mtwara vijijini vitakuwa vimewashwa umeme. Kwa hiyo ni muombe mkandarasi ambaye anashughulika na swala hili katika jimbo langu la Mtwara vijijini aongeze spidi mpaka kufikia Disemba, basi vijiji vyote viwe vimekamilika kwa wakati. Mheshimiwa Spika, gesi hii inatoka katika jimbo langu la Mtwara vijijini, katika kijiji cha Msimbati. Lakini kwa masikitiko makubwa, sehemu ambayo inatoka gesi asilia, umeme unawaka maeneo ya barabarani. Ukiingia ndani hakuna umeme. Vijiji na vitongoji vingi umeme hakuna katika kijiji hiki cha Msimbati ambapo gesi hii asilia inatoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hii ni aibu, ni aibu kubwa sana. Niombe sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri wewe ni msikivu sana. Nikuombe kaka yangu, tuhakikishe vijiji hivi vinapatiwa umeme haraka sana kutokana na umuhimu wake. Mheshimiwa Spika, vijiji ambavyo vina shida ya umeme ni kijiji cha Mnuyo, kitongoji cha Mnamba, Bumbwini, Lianje pamoja na vitongoji vya Najibu na vitongoji vingine vingi sijavitaja. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana, sehemu hii ni sehemu muhimu. Sehemu hii ndio sehemu ambayo gesi inatoka. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, wananchi hawa waweze kufurahia huduma hii ya umeme. Lakini Mheshimiwa Spika, sehemu ambayo gesi inachakatwa, sehemu gesi inachakatwa Madimba, maeneo mengi na vijiji vingi navyo hakuna umeme. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, nayo sehemu hii kwa umuhimu wake, naomba umeme ufike kwa haraka kwenye vijiji pamoja na vitongoji. Kwa mfano, kitongoji cha Mahiva hakuna umeme, kitongoji cha Yuvi Pwani hakuna umeme, Litembe hakuna umeme, Miembeni na Mnaidabi hakuna umeme, na Mindondi hakuna umeme, Mitambo shuleni hakuna umeme. Mheshimiwa Spika, hii ni aibu kubwa kweli kweli, kwa sababu maeneo haya, sehemu ambayo gesi ipo, sehemu ambayo inachakatwa gesi, umeme hakuna. Nikuombe Mheshimiwa Waziri na nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwa moyo wangu wa dhati kabisa. Nilizungumza na wewe nikakueleza juu ya changamoto hizi. Nashukuru Mheshimiwa Waziri, jitihada ambazo umezichukua zinaendelea kufanya kazi mpaka sasa hivi ninapozungumza. TANESCO wapo.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa inatokea wapi? Mheshimiwa Shamsia Mtamba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Sudi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba tukumpa taarifa Mheshimiwa Shamsia kwamba ni utaratibu ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka kwamba wale ambao aidha kama ni sosi ya maji au ni ya umeme, basi kwanza waanze kupata umeme wao kabla kwenda kupika nani kusambaza katika maeneo mengine. Kwa hiyo kama kweli kuna maeneo ambayo gesi inapita lakini wao hawanufaiki nayo, basi nafikiria Mheshimiwa Waziri lazima ajitahidi basi awasapoti. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shamsia Mtamba, unaipokea taarifa hiyo?
Ninaipokea Mheshimiwa Spika tena kwa mikono miwili.
Mheshimiwa Spika, sehemu hii ya Msimbati na Madimba ni sehemu muhimu sana, na nimekuwa nikisema katika bunge hili, barabara mbovu hakuna, huduma ya nishati ya umeme ndio kama hivyo hakuna, miundombinu ya watu wale maskini ya Mungu ni duni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu kama hii ni sehemu ya kuiangalia sana. Sehemu kama hii inahitaji miundombinu ya shule nzuri ziwepo, maeneo haya shule nzuri hakuna, miundombinu ya afya, huduma za afya nzuri katika maeneo haya inahitaji ziwepo, lakini miundombinu hiyo hakuna. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaipokea taarifa ya Mheshimiwa kwamba maeneo haya ni lazima wayaangalie kwa macho mawili kutokana na umuhimu wake. Watu wale wanaweza kwa hujumu kule. Kwa hiyo lazima serikali muone umuhimu wa kijiji cha Msimbati, wa kijiji cha Madimba, muwawekee mambo mazuri ili wananchi wale basi wafurahie na neema hii waliopewa na Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa ni kusisitiza, Mheshimiwa Waziri, kwanza tunakushukuru kwa unyenyekevu wako na usikivu wako. Tumekaa kikao na wewe sisi wabunge wa Mtwara, na wabunge wa Mtwara kwa kweli tuna changamoto kubwa sana ya umeme. Tuna changamoto kubwa, wananchi wetu wanalalamika, wananchi wetu vitu vyao vinaungua, wanapoteza vitu vyao kila siku kutokana na changamoto ya umeme ya kukatika katika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana, tuliyokubaliana kwenye kikao yafanyike kwa wakati, na uamuzi mzuri uliochukua wa kuhakikisha unakuja kutatua changamoto ya umeme katika mkoa wetu wa Mtwara ndani ya siku 90, basi Mheshimiwa Waziri, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uweze kutimiza hili ili wananchi wa Mtwara waweze kufurahia huduma hii bora, wa huduma hii muhimu ya umeme. Manake mambo mengi kwa kweli yamesimama, mambo mengi hayaendi, mambo mengi kwa kweli, viwanda vingi sasa hivi wawekezaji wanashindwa kuja Mtwara kutokana na umeme kutokuwa wa uhakika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe, wewe ni mtu msikivu, wewe ni mtu ambaye unafikika, wewe ni mnyenyekevu, njoo maliza tatizo la umeme katika mkoa wetu haraka. Njoo maliza tatizo la umeme katika mkoa wetu wa Mtwara kwa uharaka kabisa. Baada ya kuzungumza haya, Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana.
Asante sana. Mheshimiwa Noah Lemburis.